Wimbo wa kwanza tumeimba hivyo, tufurahi pamoja na Yerusalemu, kwa sababu mkombozi huyu ametukomboa kwa kifo chake. Mungu ametupenda upeo, ametupenda kwa upendo wake usio na mfano, ili aweze kutukomboa sisi. Na mwenye furaha ni yule ambaye macho yake yanamwelekea Mungu. Mwenye furaha ni mwenye amani, maana yake ndani mwake hana hila yoyote. Unaona kwamba mtu ambaye amekosa amani, hata tukikosa tukiwa na dhambi tunakuwa hatuna amani. Na ndio maana tunapojiongea kitubio, tunapoondolewa dhambi, Mungu atujalie kwanza atusamehe na kutupa amani, ili tufurahie ukombozi wake, tuweze kudumu katika pendo lake na tuweze kuishi kama inavyotupasa watoto wa Mungu. Tufurahi kwa sababu hiyo, tushangilie kwa sababu hiyo, tumekombolewa. Na ndio maana tunaweza kusema kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini siku zilivyoenda tumekosa, tumekuwa wakaidi, lakini tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Ndio hiyo inayotufanya tuwe sawa wote, na hiyo inatufanya tuwe na hadhi hiyo. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Ni zawadi kubwa ya Mungu mwenyewe. Somo la kwanza linaelezea hali ya mwanadamu. Mwanadamu huyu ambaye wakati mwingine nasema ni mkaidi, mwenye kiburi, asiyejali, asiyetazama alikotoka, alipo na anakoelekea. Lakini kwa upande mwingine, somo vile vile linaonyesha huruma kuu ya Mungu, kwamba Mungu pamoja na ukaidi wa mwanadamu anamtafuta mwanadamu, anamwita mwanadamu, anataka aishi katika furaha ya kweli. Kwa hiyo ndio Mungu anafanya katika somo la kwanza. Somo la kwanza hilo kutoka katika kitabu cha pili cha Nyakati, Mambo ya Nyakati, inaelezea hali halisi ya taifa teule, wale waliokombolewa utumwani Misri, wale waliotembea jangwani kwa miaka hiyo mingi, wale waliofika mlimani Sinai wakafanya agano na Mungu, ni wale waliotamka kwamba wewe ni Mungu wetu. Na Mungu akasema kama mtafuata haya yote ambayo tumeyaweka katika agano, ninyi mtakuwa wanangu. Kaita wanangu, na mimi nitakuwa baba yenu. Taifa teule hili ambalo limewekwa katika nchi ya ahadi, nchi ambayo hawakuitafuta wao, ni yeye mwenyewe ameitafuta kwa ajili yao, waweze kufurahia, waweze kuwa na amani, waishi inavyowapasa watoto wa Mungu, wadumu katika utambulisho huo wa watoto wa Mungu. Ndio hao hawa walijisahau, wanadamu hawa wakajisahau. Mambo makuu matatu yalifanya wafanye mambo ya ajabu, yanaonyesha ukaidi wao, dhambi zao. Cha kwanza, walitenda dhambi, walivunja agano pamoja na watawala wao waliowaongoza na nini, walivunja agano. Tunasikia katika somo, walivunja agano walioweka na Mungu, walioweka na Mungu. So mtu anapoweka agano, maana Mungu anamweka mwanadamu huyu katika Waingereza wanasema kwenye level moja. Wanaweka agano, agano la watu hawa wawili, na muhuri na gongwa, kwamba haya ndiyo tutakayoyasimamia katika maisha yetu, tutaishi kadiri ya haya tuliyoyaweka.
Kwa hiyo walivunja agano, wametenda dhambi pamoja na viongozi wao, wakaishi katika anasa, wakamsahau Mungu wao, wakasahau walikotoka, wakasahau mkono mkuu wa Mungu uliowakomboa katika utumwa, wakasahau hiyo, wakatenda dhambi, wakaishi katika kiburi, kosa utii. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa sababu Mungu anawatafuta, bado anawatafuta. Waliendelea. Kosa la pili, lile hekalu lililojengwa, lile hekalu ambapo ndipo waliona uwepo wa Mungu mle, pale walipotolea sadaka kwa ajili ya Mungu, wakalinajisi, wakalitumia wapendavyo, kafanyia mambo yao ovyo, si kwa ajili ya Mungu. Najua kwamba hekalu hili limewekwa wakfu kwa ajili ya mambo ya Mungu, lakini wakaingiza mambo yao pale, wakalinajisi. Hilo ni kosa la pili. Pamoja hiyo Mungu mvumilivu. Mungu anamvumilia huyu mwanadamu, anampa nafasi. Akaona kwamba hapana, watoto wangu hawa pengine hawajajielewa, wamejisahau mno. Akatuma manabii kwa ajili ya kuwakumbusha, mrudi katika njia hii, muishi inavyowapasa, inavyotakiwa. Wakawacheka, wakawadharau, wakaona hawana maana. Haya mambo matatu tunayoona katika kitabu cha mambo cha pili cha Mambo ya Nyakati. Mambo matatu haya: wamevunja agano, wameishi katika dhambi, wamemdharau Mungu. Pili, wamenajisi hekalu. Tatu, wanawacheka manabii ambao Mungu amewatuma kwa ajili ya kuwakumbusha. Ametuma ujumbe, jamani, msipofanya hivi itakuwa hivi. Wakadharau, wakawatukana, wengine wakawatendea jeuri. Hayo mambo hayo. Na ndio maana sasa hapa tunasema kwamba Mungu anawaadhibu. Hapana, wanajiadhibu wenyewe, kwa sababu sasa haya mambo haya yamefanya kwamba Mungu awaache. Na katika kuwaacha huku, ndio maana sasa taifa ambalo ni adui amewateka. Na ndio maana tunaambiwa katika somo hili walienda katika utumwa kule Babeli. Wameenda Babeli katika utumwa. Kwa hiyo tunasema kwamba Yerusalemu iliteketezwa, hekalu lenyewe likateketezwa, wengine wakafa katika hayo, na waliopona wote wakachukuliwa utumwani Babeli. Mambo kama haya ni mambo ya mwanadamu, ni historia ya mwanadamu ambayo inaonekana mpaka leo. Leo tuna maendeleo, leo tuko katika utandawazi, leo tuna mambo mengi, lakini katika haya tumesahau kwamba hata maendeleo, akili tulionayo, mambo tulionayo, afya tulizonazo ni kwa sababu ya zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa ndio tunaona kwamba tunamsahau. Wakati mwingine tunaweza tukaishi, hata sisi Wakristo tunaweza tukaishi kama Mungu hayupo, tukafuata kila kitu katika mazoea, tukakomunika katika dhambi za mauti, tukaingia sehemu tunamwabudu Mungu tukaishi ovyo, yaani tukaenda tu mradi tunaenda pale, wala hatujui kama kuna Mungu wala nini, tunafuata ya kwetu. Pengine tukazomea wanao jaribu kutuongoza, wanaotuambia wewe umekosea, tukaweka maadui, tukawachukia, tukawanunia. Tukaangalia katika familia zetu kwamba kila mmoja wetu anapoanza familia hiyo, sa msingi wake ni ndoa, ni agano lile, na mambo mengi yanavunjika pale.
Kosa uaminifu katika ndoa, na kwa sababu kukosa uaminifu katika familia, kwa sababu kutojali zawadi tuliyopewa na Mungu, watoto hao zawadi kutoka kwa Mungu, hawatelekeza, hatuwalea vizuri, hatujawapa maadili mema, tumesahau kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Turithishe yale ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, imani ambayo ni zawadi. Tukasahau yote haya na tukawa kama Wababeli, tukawa utumwani, tukaingiliwa na mambo mengi yanayotusibu katika maisha yetu, na matokeo yake tukanyanyasika. Somo katika wimbo wa katikati tunakumbushwa haya. Hawa jamaa wanasema, ulimi wangu na ugandamane na kaakala ya kinywa changu nisipokukumbuka Sayuni, nisipokukumbuka wewe Sioni, nikikusahau Yerusalemu. Ulimi wangu na ugandamane na kaakala ya kinywa changu nisipokukumbuka. Na ni historia hii, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tulikaa pale. Sasa watu wale ambao ni watumwa, tuimbie nyimbo zetu za Sayuni. Hapo sasa watu hawa wameingia ndani, wamejitathmini, wamejiangalia, wamepekua dhamiri zao, wameona kwamba tunanyanyasika. Sisi ni watoto wa Mungu, tunanyanyasika. Tunanyanyasika kwa sababu ya ukaidi wetu. Tumekosa uaminifu kwa Mungu. Tumeweza kunajisi hekalu, tumeweza kuwadharau waliotukumbusha. Haya ni madhara yake. Tupo utumwani Babeli. Na kwa sababu hiyo tunaona kabisa wanalia hao. Tuimbie, hatuwezi kuimba nyimbo za Sayuni ugenini. Wakachukua vinubi vyao na zana zao za muziki kuonyesha kwamba hatutaweza tuwaimbie. Wakatundika kwenye wasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulioketi tukalia tulipokumbuka Sayuni. Katika miti hiyo katundika vinubi vyetu, zana zetu za muziki. Hatutawaimbia nyinyi wageni. Tunakumbuka Sayuni, tunamkumbuka Mungu wetu. Wanaanza kulia hawa. Ukisoma Zaburi hii ya 137 hii itakukumbusha kabisa watu hapo kwamba ni mtu huyu amekaa anajutia yale ambayo aliyatenda, na sasa anajutia, anakumbuka, ana hamu ya kurudi, ana hamu kwa sababu yuko ugenini, hawezi kufanya chochote, ana hamu ya kurudi nyumbani. Kwa hili ndio tunaiona katika somo letu, katika misomo hiyo wimbo wa katikati, katika Zaburi ya 137, historia yao, wanasema kwa vinywa vyao, wanasimulia yaliyowasibu wakiwa ugenini, wakidhalilishwa kwa mtindo huu, wakakumbuka Mungu wao. Na Mungu ni mwenye huruma na upendo mkubwa kwetu, bado anatupa nafasi. Na ndio maana katika somo la pili nasema kwamba jamani, Waefeso wanaambiwa hivi, kumbukeni nyinyi watu nyinyi mlikuwa mmekufa kabisa, mlikuwa katika dhambi nyinyi. Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, amewarudisha kwa neema yake. Mmekombolewa kwa neema, kwa huruma yake kuu, mkarudishwa katika njia sahihi. Kwa sababu hiyo, kumbukeni hili, zingatia, muishi inavyopasa kama watoto wa Mungu. Tunza neema mliyojaliwa na Mungu hii, msitupe. Na ndio maana Injili ya leo bado inatukumbusha historia ya wokovu, ukombozi wa mwanadamu kutoka katika utumwa. Na leo hii pengine tuna mawazo makubwa sana kuhusu hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho ikoje? Mungu atatupiga, Mungu atatupeleka huku, Mungu atatuhukumu kwa kumbe sisi tunajihukumu. Na ili kuonyesha kwamba tunajihukumu, mawazo yetu tulio nayo juu ya hukumu ya mwisho wakati fulani, ukiangalia katika Karne za kati walianza kuogopa kabisa, ogopa moto huo lao nini. Na katika sala watu wanasali hata hasa sala nadhani ya mapendo ile, kama sasa exact kitu kama hicho, kwamba sasa mimi nakupenda Mungu si kwa sababu ya adhabu, kuogopa adhabu, ila nakupenda Mungu wangu kwa sababu wewe ni baba yangu. Nakupenda kwa sababu ni baba, si kwa sababu ya kuogopa adhabu, kutetemeka adhabu. Na yule ambaye sasa nampenda Mungu kama baba, nampenda Mungu kama baba yangu huyu, sina woga kwa sababu ni baba yangu. Nitamkumbatia, nitamlilia, nitamuomba msaada. Ni baba, nampenda. Ndio maana bado hata tunaposoma katekisimu sehemu ya kwanza ile inasema tumeumbwa tumjue Mungu, na tukishamjua Mungu tumpende. Sasa tunamjua ni baba yetu, elimu hii, halafu tumpende. Tunamjua sasa ni baba yetu, ametuumba sisi, na si tu kutuumba ovyo ovyo tu, ametuumba kwa sura na mfano wake. Nampenda. Na kama nampenda siwezi kuwa mkaidi, na mtimiza na mtumikia inavyopasa. Nina matumaini makubwa kurudi kwake mbinguni. Ndio maana somo hili la Injili, sasa sehemu ya kwanza ya Injili inatukumbusha hivi katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 kianza na aya ya 4 pale na kuendelea, kwamba wale Waisraeli walipokuwa wanatembea jangwani, walifika sehemu fulani wakawa wakaidi tena, wakaletewa nyoka wakali, wakawauma, wakafa. Wakamlilia Mungu, tumekosa. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mweke juu, ili atakayeuma nyoka huyo akimtazama ile nyoka apate kuishi. Ndio hii sasa katika sehemu ya kwanza naambia kwamba mwana wa Adamu atanyenyuliwa, atainuliwa kama yule nyoka wa shaba kule jangwani, ili yeyote atakayemtazama mwana wa Adamu aweze kupona, aweze kupata uzima wa milele, aokolewe kwa kutazama. Na atanyenyuliwa, maanake atanyenyuliwa msalabani. Na yule atakayemtazama mwana wa Adamu msalabani aweze kupona, aweze kuokolewa. Neno kutazama Hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtu aaminie awe na uzima milele, amtazamaye pale msalabani. Kwa hiyo kutazama msalabani pale, kumwangalia Mwokozi aliyewambwa chini pale, mtazama yule Mwokozi uwe na uzima. Na sasa kutazama inatafsiriwa kabisa hapa kwamba amwaminie. Kwa kutazama kule pale msalabani ni kuwa na imani katika Kristo aliyeteseka msalabani kwa ajili yangu. Ninayo imani kwake. Ninapokea ujumbe anaoutoa pale msalabani. Ni ujumbe gani anaotoa pale msalabani? Ujumbe mkubwa anaotoa pale msalabani, na anaotoa ujumbe huo ni ujumbe wa upendo, upendo usio na mipaka, upendo wa sadaka. Niko tayari kufa kwa ajili yako wewe. Unaniangalia, unanitazama mimi, maanake unaniamini mimi, unapokea ujumbe huu, unamfuata yeye. Kwa kutazama na kumwamini yeye ni kumfuata yeye. Na ndio maana ukisoma katika Injili hii sura ya 14 aya ya 15, yule anayenipenda atashika amri zangu. Maanake kumpenda Mungu, kumpenda Kristo, kushika amri zake. Kushika amri zake ni kusikiliza Yale anayotuelezea na yale ambaye anatuongoza. Ndio hiyo ndio ujumbe huu sasa. Ndio maana sasa sehemu ya pili, Mungu huyu amemtuma mwana huyu ili ulimwengu upate kupona, ulimwengu usihukumiwe. Na hukumu tunaiona kama somo la kwanza, wale jamaa walipelekea manabii, lakini walidharau, waliwacheka, wakawapiga wengine, wakawatenda jeuri. Vile vile sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba hukumu yenyewe ni kwamba mwanga umekuja, watu wanapenda kuishi katika giza, na wanaishi katika giza kwa sababu ya matendo yao maovu. Na katika kuishi katika matendo maovu haya na Kristo mwenyewe katika mkate na divai. Ni familia ambayo imani yao imejaa kwake Kristo. Kwa sababu hii wanashiba wako kitu kimoja, wanapendana, wanashirikiana na wanashirikishana, wanaishi pamoja na wanatembea pamoja katika kanisa la kisinodi. Ni ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa sababu hiyo ndio maana sababu tunaikabidhi kazi yetu hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu ifanikiwe. Watakaojenga kanisa hili ni sisi wenyewe, sio watu wengine kutoka nje. Sisi ndio tutakaolijenga kanisa la Mlamleni, sisi ndio tutakao hakikisha kwamba mambo yapo vizuri. Tusimtegemee mtu mwingine, sisi wenyewe, sadaka zetu. Hata tunapokuja sema kanisa letu hili, hata nyumba yetu hii, parokia yetu hii, watoto wetu hawa ambao wanaishi na wapasa watoto wa Mungu. Tunataka kujenga nyumba ya mapadri, tunataka kuboresha kanisa letu, lakini tusipoboresha tukalea vizuri watoto wetu, nani atakaa kwenye atasali kwenye nyumba hizi? Au mapadri watakao kuja hapa watakuwa kwa ajili ya nani? Kwa hiyo tunahitaji kujijenga kiroho na kujijenga katika imani na kufurahia kujisikia nyumbani kwetu katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.